Tuko tena chini ya dari hii kusikia kutoka kwako. Baraka zako na nguvu zako za kipekee zitufunike ili maadui zetu wasipate nafasi. Kazi za mafrimason, Bwana utamalaki baada hii, hata utupe macho na masikio ya kuelewa maneno yako. Kwa akili zetu hatuwezi kuyafahamu, lakini kwa ufunuo Bwana utatufanya tuelewe. Kila anayetazama YouTube na cable na TV hii na radio hii, utatupa sikio la wafunzwao katika Biblia. Tutakuwa tunajifunza neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo chini ya kichwa kikuu cha somo maisha ni zaidi
Maisha ni zaidi.
ya mavazi.
Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile
Maisha ni zaidi ya mavazi.
ya 6,
Maisha ni zaidi ya mavazi.
Mathayo 6 mstari.
Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile 24 mpaka mstari wa 34. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 34. Neno la Mungu linasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Na ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Tuseme wote, bali utafuteni kwanza ufalme wake kwa bidii. Ndiyo, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie maisha ya kesho, msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku kwa maovu yake. Biblia inatueleza katika kitabu hiki, Mungu anatoa rai, anatufundisha kwamba maisha ni zaidi ya mavazi. Maisha itakuwa mtu wa ajabu sana kama unaumwa huko hospitalini, una kichaa, una ukimwi, unaumwa tumbo, una vichomi, una hali nzito, umelala kitandani na unaanza kuhangaika na suti. Jamani, ile suti yangu Nataka suti kutoka London. Sijawahi kuona mtu kama huyu, labda kama huko kwako ulishawahi kumuona. Yupo mtu akiwa hospitalini anaumwa, anasumbuka na nini? Maisha yake, uhai. Amechoka, ukiwa umeshamtafuna, ukimletea suti inamsaidia nini? Anaumwa kichomi, yuko hoi, analia, miguu kaitundika juu, unamletea mayai, yanamsaidia nini? Yuko kitandani ana kichaa, anasema peke yake, hey, hey, wewe umekazana kumvika suti kutoka London. Kuna mtu namna hiyo? Tunachotafuta wakati ule ni maisha kwanza, apone kwanza. Maisha ni zaidi ya mavazi, maisha ni zaidi ya chakula. Tunavaa kwa sababu tumeshiba, tunavaa kwa sababu tuna afya. Kama afya huna, huwezi kwenda Dubai kutafuta vazi, huwezi kwenda dukani kutafuta nguo, huwezi kukaa hata kwenye gari kuendesha. Tunafanya yote haya kama uko kazini, serikalini, uko wapi, baada ya maisha kwanza, uhai. Tukishakuwa na afya ndio tunaweza kufanya hayo mengine yote. Tunaweza kuvaa nguo tukapendeza, tunaweza kuonekana wasichana wazuri, wavulana wazuri, tunaweza kuonekana wa baba, wa mama, tumeshine kwa sababu tuna afya. Lakini kama hakuna afya, yote haya mavazi, umbile lako lote aliwezi kukaa nguo ya aina yoyote. Kweli sio kweli? Mshike jirani yao ambaye umependeza dada, umependeza. Lakini kupendeza kwako kunategemea na afya kutoka kwa Bwana. Ndio. Tunapozungumza hivi, wako wengine wamelala, wanahangaika na maisha. Wako mahospitalini wanalia, oh, mchungaji nisaidie, daktari nisaidie, mwana wange, mtoto wangu, wanahangaikia na maisha. Sisi tuko tuna afya, tuna mavazi, tumevalia, tunanukia. Wako wengine wananuka, wamelala, wako hoi. Harufu yao yote ni hospitalini tu pale, harufu mbaya ya Muhimbili, harufu mbaya ya Nyakanga, ya magonjwa ndio imejaa tu pale. Wanasema tutatoka lini hapa? Wanahangaikia maisha, wanalilia juu ya uhai wao. Mtu huyu yuko kitandani sasa, asemi ali. Wewe unaenda London kukumletea ni suti. Mwamshe avae. Mwamshe avae. Hivi kuna mtu namna hii? Wote ni maombi tu, mtoto wangu, mwana wangu bojo, daktari nisaidie, mtumishi wa Mungu, baba askofu nisaidie. Kila mtu hapo msaada unaotakiwa sio wa nguo. Akija daktari, una mgonjwa namna hiyo amelala, daktari nisaidie. Alafu daktari akaja kwenye wodi ya private akasema okay, nataka nikusaidie, nimekuletea nguo hizi. Utamuelewa? Valisha mgonjwa hizi nguo. Utamwangalia mara mbili, hutamuelewa. Nataka umpe dawa apone. Nguo za nini? Hata kama hana nguo, bora asiwe na nguo, lakini awe na afya. Ndio. Bora nataka tu apone. Akija na dawa, mpe ameze. Kunywa dawa, unatia bidii kufuata masharti ya daktari. Yote kama akupa 7 mara 8, 7 mara 2, 7 mara 30, utameza tu. Yote utampa dawa. Ukipewa dawa za kienyeji zote, watu wanakunywa magudulia na magudulia, mavidumu na mavidumu. Wanahangaikia nini? Afya, maisha. Wawe na afya. Afya ni bora kuliko vitu. Afya ndio unaweza kufanya yote. Hata huyo mchawi anayeroga anahitaji kwanza afya. Akiwa amelala kwenye kitanda hawezi kwenda kuroga mpaka kwanza uwe na afya. Huyo mchawi, huyo mganga wa kienyeji naye anangoja afya ya Mungu ndio aanze kufanya uganga, kuagua na mambo yake ya kiganga. Huyo nabii wa uongo anayeuza maji na makorokoro na mafuta na chumvi anangoja afya ili aweze kudanganya watu. Mwizi anangoja afya, tapeli anangoja afya, mzinzi anangoja. Wote wafanya dhambi wanangoja nini? Ukiwa na afya ndio unaweza kufanya yale unayoyafanya. Kwa hiyo maisha ni zaidi ya mavazi. Maisha ni zaidi ya chakula. Amen. Ni bora. Sasa mahali hapa Yesu anatufundisha, alitoa tu mfano akasema, jamani, nyinyi wanangu, nyinyi watumishi wangu, nyinyi watu ambao mnanitafuta mimi, mnahangaika sana bure. Maisha ni bora kuliko vitu vingine. Mnasumbuka sana. Unaona mtu anakuja kanisani, muda wake wote, mgonjwa wangu apone, nataka kumuona mchungaji, anapiga simu, niombee na matatizo, niombee na matatizo. Yaani tunafanana kama mtu aliyelala anaumwa, tunatafuta suti. Unamwacha mgonjwa hospitalini Muhimbili, Nyakanga, Mloganzira, unamwacha mgonjwa hospitalini Bukoba Government, Rubya, alafu huko dukani unatafuta nguo ya mgonjwa. Watu wakikuona wanakushangaa. Yaani huko dukani, hii nguo shilingi ngapi? Hivi anavaa size gani huyu? Unatafuta, anakaribia kufa. Yule mgonjwa akikugundua kwamba unamtafutia nguo badala ya uzima, anaweza kukutemea hata mate. Hii nguo za nini? Hata unaweza ukampa akakutupia usoni. Mimi nataka nguo, mimi nataka uzima. Sasa Mungu anatuambia, anatufananisha na watu wenye akili wako dukani wanatafuta nguo za mgonjwa aliyelala hospitalini. Ikiwa unakuja kanisani, wewe unahangaika tu na kupona tu. Nataka kupona. Nataka kupona. Yaani wote wanaopiga simu kwa YouTube, wanaopiga simu kwa Askofu Robert, wanaopiga simu kila mahali, nataka kupona. Nataka kupona. Na watendakazi nao waliookoka siku nyingi nao, nataka kupona. Viongozi wa zone, nataka kupona. Fundi mitambo, nataka kupona. Yesu anatuuliza, tunafanana na mtu mzima kutafuta nguo kwa ajili ya mgonjwa. Anasema hayo mnayotafuta mimi nitawazidishia. Nyinyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu kwanza. Hayo yote najua. Yote ninajua, mnachokihitaji ninakijua. Mkija kanisani kwangu mkiwa mmeokoka, tafuta kwanza ufalme. Mtu apige simu, nataka kujua saa za maombi. Nataka kujua saa maombi, sio maombezi. Maombezi na maombi kuna vitu viwili tofauti. Maombezi ni kuomba juu ya matatizo, lakini maombi ni kuomba juu ya ufalme. Nataka kujua saa za maombi. Nataka kujua kanisani kuna mchango gani. Mimi sikuwepo Jumapili iliyopita. Nataka na mimi nishiriki baraka. Nataka kuona mnajenga, na mimi nataka kujenga. Nataka kuona kazi ya Mungu inasonga mbele. Mungu anasema ukiwa mwenye mtazamo huo, basi haya mengine utapewa. Piga makofi na vigelegele. Ndio. Haya mengine utafanya nini? Utazidishiwa tu, utapewa. Lakini kwanza utafuteni ufalme wangu na haki yangu. Hayo mengine mimi najua kwamba mnahitaji. Lakini sisi tukiingia kanisani tunaacha habari za ufalme, tunaacha habari za maombi, tunaacha habari za ufuatiliaji, tunaacha habari za utumishi wa Mungu. Tuko kanisani, kilio chetu ni kupona, kuwa na pesa, kuwa na kile. Oh, siwezi kuja kanisani, nimefungua duka, duka lina wateja wengi, siwezi kuja kanisani, ninashona, siwezi kuja kanisani, ng'ombe wangu wako hivi, siwezi kuja kanisani, naenda kupanda, ni wakati wa msimu wa kilimo, siwezi kuja kanisani, oh, naenda kuangalia jozi ya ng'ombe nimenunua, siwezi kuja kanisani, nimeoa mwanamke, siwezi kuja kanisani, naenda kwenye harusi, naenda kwenye chama cha kuzikana. Yaani tupo kanisani tu kwa maslahi kwetu tu. Mungu anatuuliza, mimi najua mnahitaji hayo, tafuteni ufalme wangu. Bahati mbaya sana hatutafuti ufalme. Tunaonekana tumevaa vilemba, Bwana asifiwe nyingi mdomoni, lakini tunatafuta maslahi yetu. Na hata tukionekana tunaomba, ni maombi tu ya ubinafsi. Nipe, ninunue gari liwe la kwako, nyumba ya kwako, mbuzi wa kwako, watoto wa kwako. Kile Kile unachokiomba wewe tu, nipone mwanangu, mimi nipone. Ndio maana Mungu ajibu kabisa, kwa sababu hajaona mtu anayetafuta haki ya Mungu, anayetafuta ufalme wa Mungu. Angalia Yakobo. Yakobo sura ile ya Yakobo, Biblia inasema tukijua tukatafuta haki ya Mungu, basi hayo mengine tutazidishiwa. Sura ya 4 ya Yakobo mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Yakobo 4:2 mpaka 3 nitasoma. Labda tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Vita vyatoka wapi? Mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu. Kwa kuwa hamuombi. Na hata mkiomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zetu. Kwa hiyo hata yule anayeomba naye anaomba vibaya. Kumbe kuna maombi mabaya. Kuna mtu anaonekana anaomba lakini anaomba vibaya, apokei chochote, ila amekazana tu Bwana, Bwana, lakini anaomba vibaya. Anaweza kuwa mtakatifu kabisa, lakini anaomba vibaya. Na ndio maana hatupati, kwa sababu hata tukiomba tunaomba vibaya kwa tamaa zetu. Tupate mimi, nipone mimi, ninunue gari mimi. Na ukinunua vitu vyote hivi ni kwa wewe tu na ufalme wako tu. Ni wewe tu na mambo yako tu. Mambo ya Mungu yajali tena. Mungu haikupa kazi, haikupa pikipiki, kwa heri mwalimu. Urudi tena kusema kazi ya Mungu niifanye, nitoe, niombe, nitoe mali zangu, watu wengine wafaidike kwa kununua maiki, kwa kununua TV, kwa kununua viti, wengine wakalie, watoto wa Mungu waje wakae hapa. Au watu ni wachache sana. Namshukuru mtu mmoja kutoka Amerika, jimbo la New York. Huyu mama sitamsahau. Mama huyu juzi tu naongea naye kabla sijaenda, ananiambia, baba, nimeona kipindi kimoja kwa YouTube kinaonyesha watu wametoa milango. Sasa nataka kuuliza, milango imeisha ya kutoa au bado ipo? Anauliza, nafasi ya kutoa ipo au imeisha? Nataka na mimi nipate nafasi kwenye kanisa, mahali ambapo na mimi nimemtolea Bwana. Hebu put your hand together for that dada. Hebu piga makofi ya nguvu kwa mwanamke huyo. Katika jina la Yesu. Huyu mama sitamsahau, Mama Clemency. Anasema kuna nafasi na mimi ya kutoa. Nataka niwahi kabla nafasi haijaisha. Kumbe maskini ya Mungu sisi ni vipofu kabisa. Kumbe kwenye nyumba ya Mungu kuna nafasi, ukichelewa inajaa. Utasali utakosa mahali ambapo ungempa Mungu kitu, Mungu ungekikuta mbinguni. Lakini unakuta watu wapo, nafasi ipo, hawatoi, wako tu. Huyu mama akasema, nikamwekea orodha vitu vyote. Nataka mic, tunataka hiki, tunataka kile. Akasema basi mchungaji, na milango je? Nikamwambia milango bado iko ofisini. Akasema mimi nataka mlango wangu na uwe mkubwa kama ule wa mbele ambao nimeuona. Hii sikiliza, mkubwa kwa gharama yake husika hiyo hiyo. Anasema nataka hiyo hiyo gharama hiyo hiyo. Anamtolea Mungu kitu kilicho chema, kilicho bora. Juzi hapa tumejifunza kilicho chema natoa kwa Bwana.
Ili nivune kwa furaha. Anatoa kilicho bora, kilicho chema, kwa hiari yake, kwa furaha yake. Anatafuta utoaji apate nafasi katika nyumba ya Mungu. Watumishi wa Mungu, tutafute nafasi kwenye nyumba ya Mungu. Tujenge, tutoe mali zetu. Lakini nimshukuru bibi moja kutoka Boston. Bibi huyu anatazama vipindi vya Askofu Robert. Anasema chakula changu ndicho hicho, asubuhi, mchana, jioni. Ana miaka 80 na kitu. Akakutana na somo mule, akawaambia wanaye wanafanya fanya kazi huko Amerika. Akasema kabla sijafa naomba nikutanishe na huyu mchungaji. Fanyeni bidii yenu yote mumlete huyu mchungaji nionane naye. Mkitaka nifurahi wakati nakufa, nitafutieni mtumishi wa Mungu huyu. Watoto wake wote wakaanza kuhangaika, sasa tufanyeje? Mama anasema siwezi kula mpaka mnakishi mnaniambia mchungaji kama nitampata ula. Wakaanza kuhangaika, mama mama, kidogo kidogo. Mwisho bibi akapiga kelele, nasema nataka kukutana na mtumishi huyu. Na wale watoto wakahangaika, wana elimu zao, wana hela zao. Sasa tumlipie ndege, tufanyeje? Tunampataje? Yule mama mchango kwanza, mimi sifanyi kazi, lakini nipeni mchango nitume. Nipeni mchango. Mimi nataka kupata nafasi kwenye ufalme wa Mungu, na huyu anahubiri habari za ufalme. Wakachanga, wakachanga, wakamchangia, wakatafuta namba wiki kadhaa, mwisho wakaipata direct ya kwangu. Sema naongea na Bishop Robert? Yeah, naongea. Is it Robert au ni assistant? I'm Pastor Robert. Sema okay, sasa bwana, hii ni neema ya ajabu sana. Nachokuomba, nina mama yangu usiku kucha analia, anataka kuongea na wewe. Naomba kwanza nitume mchango wake. Katuma 500,000 instantly, mara moja tu. Za bibi aliyechangisha watu, ana kazi, kachangisha watu ili kutoa kwa ajili ya hao watu. Ni wachache. Wengi ni watu wa pesa, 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 pesa. Wao tu, wao tu, matumbo yao tu, mishahara yote wao. Wakikosa kazi, baba nipe kazi na mimi nipate kazi. Wakipata kazi hawamkumbuki Mungu tena, wanaleta vitu vibovu, vitu ambavyo vimechoka, hela wanaleta nusu ambavyo hazifai, nyingi yote wanapeleka kwenye maswala yao. Wanaweza kutoa mamilioni kwa ajili ya sherehe za wazee, sherehe za mama zao, birthday, Mother's Day, Animals Day. Wanaweza kutoa mamilioni ya pesa. Huyu yuko mtu mmoja alipata hela nyingi sana, akaenda kufunga ndoa na mbwa. Sema hela sasa nifanyeje? Akachukua mbwa akamtengeneza, wako sasa kanisani na wako manabii wa uongo wanafungisha ndoa. Anasema mimi hapa niko tayari kukuhudumia na kuchukua kama mwenzangu kabisa, nina hapa mbele ya kanisa kwamba sitakuangusha. Na yule mbwa naye amefundishwa, naye anaambiwa akiri, anafanya hivi tu, watu wanapiga makofi, alafu fanya maana yake amekubali. Wanamaliza sema na mbwa naye amesema hata kuangusha. Pesa hizo. Mwingine ana hela chungu mzima, anasema alikuwa anapiga simu tu mahali akiwa anataka kununua vitoi vya ndege, ile simu ikaenda kwa wanaotengeneza ndege, akawapa oda, akidhani anawapa oda ya kununua vitoi. Wakatengeneza ndege mbili, wakamwambia sasa ndege zako ziko tayari, na nani aje azirushe azilete? Akasema akasema ndege ziko tayari. Sema hapana, mimi nilikuwa nataka vitoi. Akasema sio vitoi, ulipiga kwenye shirika hili na ndege tumeshaingia gharama tu, tumezitengeneza, na unatakiwa hapa mabilioni ya hela. Akasema hakuna shida, dola sio milioni 7 sio ngapi. Akasema hakuna shida, hela ipo. Akalipa hela yote. Zile ndege zikaletwa kwa watoto wake wadogo, kila mmoja ana ndege yake, zikaendeshwa zikaletwa kwenye uwanja wake.
Wanatumia hela namna hiyo yote, hela nazo, lakini hela yote ni kwa ajili ya manufaa tu ya duniani, hiki kile. Hakuna mtu anayekumbuka kazi ya Mungu. Lakini maskini mmoja miaka 85 kutoka ni Boston America, anasema nimechangisha watu nitume hela kwa ajili ya mtumishi. Nimeona mtumishi anafanya kazi ya Bwana, anawapeleka watu mbinguni, anawaambia wanaye, na mimi ninaenda mbinguni kwa neno hili. Akatoa ule mchango. Nilishangaa. Nilishangaa. Wengi wanaopiga simu, niombee, niombee, na kifafa, na sukari, na hiki, na hiki, wana hawawazi juu habari ya ufalme. Mungu anajua kwamba una sukari, anajua kwamba una kifafa, anajua huna mume, anajua unataka kusoma. Hivi Mungu nafikiri hajui? Mungu una haja ya kumwambia? Mungu anaelewa kwamba wewe ni mgonjwa, kichaa, anaelewa anaye kuroga nani, anaelewa unachotaka, anajua mawazo yetu, anajua fikra zetu, na anajua tunahitaji yote haya. Mungu hana haja ya kuambiwa, anajua. Mungu anachotaka anapotuita kuokoka, anatuitia tufanye kazi katika ufalme. Atuitii kuja kuomba uponyaji, anajua kwamba tuna uhitaji. Amen. Anataka tuje tuchape kazi. Ukiweka kanisani unapiga makofi, vigelegele, unaimba. Ukiwa kwenye mitambo unafanya jihadi kwa bidii. Ukiambiwa kutoa kwa bidii, unatafuta kilicho chema. Lakini tunalia, oh, mimi hela sina, nataka kupeleka mwanangu ni shule. Mungu anajua na angeweza kukupa zaidi hiyo, lakini kwa sababu unaomba vibaya atakuacha hivyo. Wengi waliokoka tunakuwa maskini kwa sababu ni vipofu, tunashindwa kuelewa Mungu anataka nini kwetu. Tunakuwa kama mataifa. Mataifa wao wanataka hela tu, wanasumbuka huko, huyu anaenda na ndege, huyu anaenda na basi, huyu anaenda na miguu, huyu anakanyaga hapa mpaka Bukoba, anatafuta maisha. Ni kweli? Hawa wanaenda huku na miguu, hawa wanaenda huku na magari, hawa wanaruka na ndege kutoka ngambo hii hadi ile. Wote wanatafuta nini? Toka asubuhi mpaka jioni, nataka kusoma, nataka kuwa nani, nataka kuwa chief, nataka kusoma, nataka kuwa daktari, nataka kusoma, nataka kuwa mwanasheria, nataka kusoma, nataka kuwa president. Ndio jumla ya mawazo yao yote. Kila anayesoma aliye mataifa awazi habari za mbinguni kabisa. Wala huwezi kumuuliza unataka kuwa nani, unataka kwenda wapi. Ukimuuliza unataka kuwa nani, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwanasheria, nataka kuwa rais, anataka kuwa so and so. Ukimuuliza unataka kwenda wapi, nataka niende Amerika. Hakuna mtu anayekuambia nataka niingie mbinguni. Wala hizo fikra hawana habari ya mbingu, hawajui kabisa, wala wafahamu. Wanakuja kuelewaelewa tu wanapokuja kwenye msiba, mtu amekufa ndio wanaelezewa pale kuna mbingu, kunaenda, lakini hawana time na mbingu. Hata wakisali hawataki kusikia mchungaji anayewaambia habari ya ufalme. Wanataka waambie mtu anayewaambia masharti tu ya kufanya, abudu hapa, piga magoti kwenye sanamu hii, inuka hapa, komonika hapa, basi. Habari za mbinguni wala hawamuulizi dereva anayewaongoza kwenye hilo limeli, anayewaongoza kwenye hilo libasi, hawamuulizi baba askofu kwamba hivi mbingu inafananaje? Mbona hujatuhubiria habari za Mungu? Wengine mbinguni, wengine makanisani wanahubiriwa siasa tu. Siasa tu. Wala wastuki, wala waulizi. Wametulia tu. Kwa sababu ni vipofu. Kwa hiyo Mungu anapotuita tukishaokoka tusiwe kama wao. Anasema msifanane na mataifa, bali nyinyi utafuteni ufalme wangu na haki yangu. Hayo mengine wanaotafuta mataifa nitawapa. Sema amina, amina. Hayo mengine mimi nitawapa, lakini tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu. Mungu atusaidie tunaposikia YouTube hii, tutafute kwanza ufalme. Tutafute kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tutoe kiwango kikubwa, sio hii shilingi 10 20 hizi, hapana. Haziwezi kuleta mapinduzi ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inahitaji fedha ilete mapinduzi. Watu watazame kwa television, watu watazame kwa YouTube katika ubora unaotakiwa.
Watu wasikilize katika radios mbalimbali, tuchukue kila mahali maono nilio nayo, na ningetamani kila TV niwaeleze watu habari za ufalme wa Mungu. Lakini navutwa shati kukamilisha maono kwa sababu sina mtu ambaye angesupport hii kazi. Wengi wanaona tu niombee, niombee, mpaka nikiangalia mimi niombee, niombee. Na mpaka leo I'm still searching. Natafuta kwa YouTube. Hakuna mtu hapa, huwa nauliza. Sipati mtu ambaye anasema baba, nimeona una kiu sana kufanya kazi ya Mungu. Hebu nieleze unataka tufanyeje? Mimi pesa sihitaji hela. Nataka uniletee vifaa. Ningekuwa nahitaji hela, hata hii hela 500,000 nisingekutajia. Nataja hela hapa wamesaidiwa laki nne, sio laki ngapi? Sihitaji hela, na nataka mtu akunisaidia vifaa vya kufanyia kazi. Ninunue vyote vile kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ile thawabu yangu itakuwa ni thawabu yako. Mimi nikipambana, tumeweka share. Wewe umeweka, umeinvesti ma speakers, umeinvesti gari la kuhubiria unapoenda huko umeinvesti. Mimi na invest nguvu ya kuhubiri. Tuna share. Siku ya mwisho Mungu akilipa, tutagawana hiyo share katika jina la Yesu. So I am still searching a partner ambaye tutafanya sharing. Utakuwa ni wewe. Mshike jirani yako muulize, utakuwa ni wewe utashare na Askofu Robert? Ndio. Tutafute ufalme. Kwa hiyo unaposimama kuomba, omba sana juu ya kazi ya Bwana. Omba sana juu ya maadui wa kanisa hili. Omba sana juu ya maadui wanaokukabili. Leo ni vita mbaya sana kama unapigana na mtu usiyemjua wala una utafiti. Bahati mbaya walokole wao wanaenda tu kwa imani, Bwana anafanya, Bwana anaokoa. Hawafanyi utafiti wa kutosha. Hawaendi kutafuta habari. Huko kuna watu ukienda na mtu ambaye umjui atakumaliza dakika sifuri. Wakati unacheka unafurahi, kuna watu wanataka ugue. Kuna watu wanakuendea kwa mganga wa kienyeji. Kuna watu hawalali usiku. Hao wote wanaoabudu miungu ya kishetani hawa usiku hawalali. Utaona saa 8 na magari wanawasha koroboi. Huwa hawawashi taa hizi za nguvu. Wanawasha vibatari, mishumaa. Wako kwenye kachumba kanagiza, wako na mshumaa tu. Wanaabudu miungu yao, wanatafuta hela. Hawalali hawa. Wanazunguka usiku kucha, kuta magari yanatoka huku yanaenda kule. Wako kwenye makaburi. Wapo kwa waganga huko chini. Wewe wakati una enjoy, wewe unamshukuru Mungu nimeamka. Kuna mtu hataki uamke. Kuna mwalimu mwenzio hataki uwe hapo ulipo. Kuna mfanyakazi ofisini hataki uwe hapo ulipo. Anataka uhamishwe. Kuna mtu hataki ukae kwenye hiyo ndoa. Kuna mtu hataki uwe fundi mitambo. Kuna mtu hataki uimbe. Lakini wewe uko tu, Mungu mwema, na kunywa chai ya maziwa. Kuna mtu haitaki hiyo chai. Anataka ulie, wewe unakula miogo kama yeye. Kuna mtu anataka ulie, akiona unacheka tu wakati wote una raha kanisani. Ukiambiwa tu meno mpaka jino la mwisho. Jino linaonekana meupe, anakutazama. Huyu dada ana raha, kwa nini hasa anatulingia? Kuna mtu akiona una shape, hataki kuona una shape hiyo. Kila saa anabetoa tu midomo. Wanataka kuona wewe unalia tu. Wewe una shida tu. Wewe unapigwa tu na mmeo. Wewe una matatizo tu. Wewe ni mtu wa kuhangaika na mtoto wako. Jamani mnisaidie. Unaenda kwa manabii wa uongo wanakupa maji, unahangaika. Wao wanakuroga, wako hapo. Wanataka ufanane na wao. Lakini Mungu anakutakia mema. Ndio. Nasema Yesu anatutakia mema. Ndio. Na kwa hiyo huyu anayetutakia mema ndio tumtumikie. Tuombe kwa kazi ya Bwana. Jitahidi sana kwenye maombi. Na unaposimama kuomba, achana na habari ya watoto wako. Ombea tu vitu vingine. Ombea kazi ya Mungu. Mungu anajua kwamba Mungu anajua unahitaji mtoto. Mungu anajua. Mungu anaelewa kila kitu.
Lakini anachotaka tutumike kwanza. Kinachozuia tusifanikiwe ni kimoja au viwili. Kwanza tunaomba vibaya. Pili, hatumtumikii Mungu. Kila kitu. Tuna haja gani ya kutoa? Ndugu zangu, mtu mmoja aliniuliza ofisini hapa. Anaambia, sasa mbona tunasema tunatoa zaka? Kweli Mungu anahitaji zaka? Hivi nikitoa natakiwa mnipe risiti ya kutoa? Sisi hatutoi risiti, sisi sio TRA. Kama risiti unaitaka kwa Mungu wako huko, iombe mbinguni. Sisi sio TRA. Mungu alazimishi kama TRA. TRA serikali mambo yake yote ni kulazimisha, inaweka sheria alafu inaweka enforcement ya kulazimisha ile kitu itekelezeke kwa askari, kwa TRA, kwa kukamata mpaka kitu kile kinatekelezwa. Lakini kwa Mungu mambo yake yote ni hiari, anataka anayetoa kwa ndio anayebarikiwa. Ulazimishi kitu, unafanya kwa upendo, kwa kumpenda Mungu kama unavyopenda msichana. Msichana kulazimishi kutoa kwa sababu ya upendo, utafanya tu. Kama unavyompenda kijana kwa sababu ya upendo, utamhudumia katika hiki ama kile. Ni kweli? Hakulazimishi, ni upendo ndio unaokusukuma uende kwa huyo. Na Mungu naye anataka watu wanaompenda. Ndio maana alimuuliza Yakobo, alimuuliza ni Petro, Petro, unanipenda kweli kuliko hawa? Alichokuwa anataka kwa Petro ni hiari na upendo tu, sio shuruti. Sisi sio TRA. Sema amen kanisa. Sasa ananiuliza, anasema sasa mchungaji, ye Mungu anahitaji zaka? Inaonekana kama zaka zilikwisha futwa kabisa katika Agano la Kale, kama ni Yesu ametoa vitu vyote na zaka ameifuta. Nikamwambia neno la Mungu halijawahi kufutwa hata hili. Toka Agano la Kale mpaka ni Jipya ni neno la Mungu. Mungu alichofanya aliuisha tu zile sheria akaziongezea nguvu. Kama serikali inavyofanya mabadiliko, haijawahi kufuta sheria ya kubaka. Ilikuwepo, ila inachofanya inafanya mabadiliko, inaziongezea nguvu. Kama ilikuwa ni miaka 2, sasa ni miaka 30. Sasa ikipigwa miaka 30 sio kwamba ameifuta. Amen. Imeongezewa. Ndicho ni Yesu alichokifanya, hakuja kufuta sheria hata moja. Ameziongezea nguvu. Amen. Sasa wasichoelewa, Agano la Kale baba alikuwa wanazihesabu 1, 2, 3 mpaka 10. Agano Jipya ziko sheria mbili ndio zimebeba vitu vingine vyote. Mbili tu, mpende Mungu na jirani yako. Sheria yote na Torati na manabii ukamilika hapo. Kwa hiyo mule ndio ameiongeza nguvu maradufu zaidi. Anataka badala ya kulazimishwa kusali Jumamosi kama ilivyokuwa Agano la Kale, Jumapili ni watu wao wanamkimbilia Mungu. Sio Jumapili tu, wao wanamtafuta Mungu kila wakati, kila saa, kila siku. Minifu. Yes, kila wakati unamtafuta Mungu. Unampenda Mungu kama David, unataka tu kukaa nyumbani mwa Mungu. Hapa kuna watu walikuwa wakiomba usiku, wanaanza ni kukuimba kidogo, zile sauti zinapenya kwa majirani, zinapenya kwa watu, na Mungu anatumia hizo sauti. Alimleta mtu mmoja akasema, natamani hao wanaoimba hawa. Mbona nasikia watu wanaimba wako mahali pazuri, mimi ninateseka hapa, mimi nina shida, nasikia mahali pazuri wanaomba, mnipeleke huko. Aliponyanyuka akamtamani Mungu hivyo, pua yake ilikuwa inatoa harufu, harufu yote ilikatika. Usiku ule ule harufu ikatoweka. Akasema nikapokea muujiza kwa watu wanaoomba pale usiku, watu wanapoimba, mimi na kuna kitu kinapenya kwangu. Tungetamani kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote, kulisikia neno tu, tusikae mbali. Nimefurahi kumsikia mama wa Dodoma. Hebu simama mama wa Dodoma. Liza. Ameshapokea muujiza wake muda mrefu, lakini anasema siondoke, nataka kuendelea kuweko tu, nijifunze tu, nijifunze tu, ili nikienda Dodoma na mimi niwe mtendakazi kiongozi. Ananiambia huyu mama, anasema baba mchungaji, mimi ni hesabu, uniambie tu, mimi nataka kufanya kazi na wewe. Amefanya commitment ofisini. Makofi kwa ajili yake.
Tuketi. Na Mungu anataka watu kama hao. Ukiwa hivyo, kwa nini Mungu asikufungulie matatizo yako? Anayeondoa yote, yote, yote. Atamwambia shetani pisha. Uchawi pisha. Ukimwi pisha. Huyu ni mtumishi wangu huyo. Hapana chezea Robert. Hapana chezea so and so. Huyu nimefurahi sana, anataka kutumika zaidi. Ameshapona, anasema siondoke, nataka kusikia, tunajisikia kuweko nyumbani mwa. Lakini wengine hata hawajapona vizuri, wameshakimbia. Oh, nimeshawekewa mikono hao. Mbio. Wengine wakishapona wako hapa, hata wakiwepo hapa iwasaidii. Hawako kusikia maneno ya Mungu. Wako tu, mgonjwa wangu, mchungaji, mgonjwa wangu. Mwana wangu. Yaani hata ukikutana naye hivi anakuonyesha mkono tu. Na mwana wangu. Yaani yuko tu kwa ajili ya mtoto. Hawa watachelewa sana kupona. Mshike jirani yangu, utachelewa sana kupona. Utachelewa sana kupona. Mungu anataka watumishi. Amen. Kama baba mwenye familia, una pesa, una terms of million maybe, una hela nyingi, majirani zako wanasafa, wanakula vibaya. Unaweza kuwa na majirani wengi wote ni maskini, na wewe una hela kuwazidi, maana umaskini hutokana na kiwango cha pesa ulicho nacho. Ukiwa una nguo 5 na mwingine ana nguo moja, yeye mwenye nguo moja anakuona wewe ni tajiri. Lakini akitokea mtu ana nguo 10 anakuona wewe ni maskini. Ukiwa na nyumba moja pale kijijini unaweza kuonekana ni tajiri, lakini akija mtu ana nyumba 5 wewe ni. Kwa hiyo utajiri hutokana na wapi ulipo na wapi na nini unachohodhi ama ulicho nacho. Kufanya hadithi kuwa fupi, nisikilize. Kama una pesa na majirani nao ni maskini, wana njaa, hivi unatoka nje kugawa kwa kila nyumba? Jamani, pangeni foleni sasa, kila asiye na kitu aje hapa apokee. Sijawahi kuona mtu wa namna hiyo. Unataka ama waje waombe, au unatunza familia yako. Wale walio wa kwako, wale hata hawaombi, wanaletewa nyama, mchele, mafuta, juisi, samaki. Yaani hata bila kuomba, mama anashangaa tu, gari pimpi, fungua huko buti. Anatoa mahitaji yote. Anaamka asubuhi, hela za matumizi ziko hapo, ala ombi. Sana sana anachofanya anakukumbusha tu, mtoto hana kodi, tunahitaji hiki na kile kwa ajili ya sherehe fulani. Anakukumbusha tu. Ni kweli? Akikukumbusha, oh, okay, sawa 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 sawa, basi hakuna shida, chukua kadi pale, utaingia benki, utadraw kile kiasi unachohitaji. Kwa hiyo ukiwa mtu wa ndani, upige kelele sana, unamkumbusha. Yule wa nje ama apige kelele sana, au wakati mwingine umpi, utabaki na hela yako, kwa sababu sio kazi yako kumsaidia yeye mpaka hawe wa kwako. Na Mungu naye ingawa na uwezo wote, asaidii kila mtu. Anasema wale walio wa kwake ndio anaowasaidia. Kwa hiyo anatuona kabisa tunateseka, tuna shida hizi, anatuacha kwa sababu bado tuna Mungu wetu, tuna sanamu zetu, tuna waganga wetu wa kienyeji, tuna makorokoro mengine huku, tuna dhambi, tunamtumikia mawigi, tunatumikia makorokoro, tuna maeleni, tuna mabangili, tuna miungu yetu tunaitumikia huku. Mungu anasema endeleeni na miungu yenu hiyo. Yeye anabaki na watoto wake tu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa. Anasema chakula hiki ni cha watoto. Amen. Sisi wengine kwa sababu hatuko kwenye familia ya Mungu, tutaomba sana, tutalia sana mpaka tukubali kuwa wana wa Mungu. Ni mwanzo wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Na ndio maana kabla ya uponyaji unahubiriwa kwanza uokoke, uwe miongoni mwa familia ya Mungu, ili tuwe na sababu ya kumuita Mungu kwa ajili yako. Amen. Lakini kuja kwa Yesu utaki. Tunaleta vijana hapa wanataka maisha, wanataka starehe, akili zao haziko kwenye utumishi wa Mungu. Wao wanataka kwenda kusoma, wanataka kwenda kufanya hiki na kile. Hawana habari na kumtumikia Mungu, lakini wanataka uzima, wanataka kukubarikiwa. Na wazazi wao nao wanahangaika, oh, mwana wange, oh, mwana wange. Mtoto mwenyewe hayuko huru hivyo. Utahangaika naye, utahangaika naye mpaka utakapomueleza Awe miongoni mwa familia ya Mungu katika jina la Yesu. Unapigana na mtu usiyemjua, labda nimalizie hapa. Mtu usiyemjua ni hatari. Ni vizuri sana na kufanya utafiti, kuelewa. Ukipigana na mtu unayemjua, anapigana vipi? Hata hawa watu wanaoomba hapa, ni vizuri sana kupata taarifa. Utabaki na maombi hayo hayo, Bwana okoa, Bwana badilisha. Hata nguvu yako kupigana itachoka, kwa sababu silaha ni hizo hizo tu. Lakini ukijua kuna mtu anamtafuta mchungaji, kuna mtu anamtafuta mama mchungaji, kuna mtu anatafuta kutuangamiza, kuna mtu. Ndio maana Mordekai alishinda vita, kwa sababu alijua kwamba kuna amani anataka Wayahudi waangamizwe. Ikamsaidia yale maarifa kupanga mashambulizi yake kwa kumtumia Esther. Lakini asingejua angejikuta ameangamizwa tu, angeuawa. Na sisi ni lazima tufanye utafiti kwanza, tujue hawa tunaopakana nao wanatupenda kweli au wanatuchekea tu. Tunapakana na watu hawatupendi, wanapiga vita. Huyu mchungaji sitaki kumuona, huyu mchungaji ile kanisa sitaki kuliona. Hawana jinsi tu, lakini hawapendi kutoka moyoni. Na sisi tukifika hapa tunapambana nao katika maombi. Ndio. Jirani yako anakupenda, unaishi naye anakupenda au anakuchekea tu? Fanya utafiti. Usiangalie tu hayo meno anayekuchekea za asubuhi, anakudanganya. Face ya mtu hapa wewe unamdanganya mtu. Ukitaka kumdanganya mtu mchekee. Mwambie dia nakupenda. Na yeye akiangalia dada ananipenda, sio. Mungu atazame kama binadamu angaliavyo. Fanya utafiti, wanaokuzunguka wanakupenda. Ukijua uhalisia utapambana nao. Hao wanaotuzunguka kanisani kama watupenda, sisi tukiingia kwenye maombi, kama kuna mtu anatumia kazi zake za biashara kwa kutumia majini, majini mengia choo cha kike, hamwezi kusimama mahali hapa. Kazi zenu naziharibu, mipango yenu naifunga namna yote majini. Kama mnatumia kibatari au mnatumia mshumaa kupata taarifa zenu, nazima mishumaa hii. Zima. Unatafuta viti. Kama kuna watu wanatumia nyinabarongo, sijui ni na nani, sijui wamara, kanyaga hao. Hakuna kazi itakayoenda isipokuwa mmemgeukia Yesu tunayemhubiri hapa katika jina la Yesu. Ndio. Kama kuna majirani ni waganga wa kienyeji, shughulika nao daily. Kila siku kazi za kiganga, kazi za mchawi, nazichana, nazichafua, nachafua, natupa bomu. Wewe shughulika na mchawi mpaka ahame. Lakini tunajua hatujui majina yote. Wanaozunguka ni wapi? Tuko kwenye maombi, Baba okoa, Baba niponye, Baba naomba unisaidie. Mungu anasema mpambane. Huwezi kupigana vita kama una taarifa za upande wa pili. Huko tunacheka kwenye chama. Mimi niko kwenye chama cha kuzikana. Mimi niko kwenye chama cha upendo. Mimi niko kwenye chama sijui cha Kaosa, sijui cha wapi sijui. Wale uliomo mule wanakupenda? Wewe unahangaika na moshi huko. Unahangaika na moshi huko. Nataka niwapendeze. Wao wanakusimanga tu. Wanakutegea mitego. Huku ndiko mnakotoka mmepooza. Anakuwekea uchawi kwenye chakula. Ukiwa unatoka umepooza, magonjwa yanakupata huko ya ajabu ajabu. Mtoto wako anahangaika huko. Mama mmoja ananipigia simu kabla sijaja hapo. Namwambia mwanao alianzaje? Anasema alienda nyumbani, amefanikiwa, amesoma. Sasa kaona mshirikishe ndugu zake mafanikio, kwamba amerudi na mazawadi na mavitu mbalimbali kwa mzee wake. Baba, nimekuja mwanao, nimetoka kusoma, niko nje, yuko Marekani. Nimekuja sasa, naingia mwaka sio anasomea degree ya ngapi. Kawaita ndugu zake majirani. Wale walipofika pale wakasema, anakuja kutulingishia, ametuita kutulingishia. Wakamwekea dawa, wakamtengeneza kwenye chakula. Mtu anakupa maembe, machungwa, anakupa asina cha kupa, nenda, anakupa zawadi, unarudi. Vile alivyompa zawadi wakati anarudi, akufika popote, akawa kichaa. Unataka kuonyesha watu mazuri ulionao. Mwanangu amefanikiwa, njoo kwenye sherehe, huko ndiko anakokuua, njoo ngomani, huko ndiko anako kupiga mshale. Ni lazima tufanye utafiti.
Tushindane na watu. Una mume, una mke, una watoto wanakupenda. Shughulika nao ukijua, usikalie tu maombi. Kuna maombi ya wewe kushambulia. Hakuna askari anayekaa tu na maombi, askari anatupa risasi. Sasa kuomba uombi, kufunga ufungi huko tu, bwana asiwe, yani mimi nashambuliwa, yani mimi nashambuliwa, na wewe shambulia. Unapofanya kazi kama hiyo ufalme wa Mungu, usifikiri shetani anapenda. Kanaani hii hatupendwi na hatutapendwa kamwe. Labda tuache kushambulia. Lakini tukishambulia hivi, kama hivi ninavyozungumza, Arusha tayari tumemaliza kuchukua hicho kiwanja cha Arusha. Na Amen. Na mjumbe ameshaenda, amesekiwa, ameweka mambo yote sawa sawa. Nikirudi safari ni Arusha. Tutakwenda Singida, Arusha, Kiteto. Huko magharibi, si wapi, mashariki. Kazi kama hii usifikiri shetani anapenda. Harakati tulizonazo hizi tunamuumiza mno wachawi na waganga wao. Hawafurahii. Wana vikao visivyoisha. Wakiona hivi watu wana furaha, watu unafikiri anapenda mcheke hivi. Anataka wote mje kama Hilton, mkae tu namna. Wote hivi. Lakini mwambie shetani, ishia kwa Hilton, kwangu huwezi, katika jina la Yesu. Anataka wote tukae tumezubaha tu hivi. Hataki kuona tunafanya kazi ya Bwana kamwe. Kwa hiyo akiona tunashangilia Yesu, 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 tunacheka, tunarusha viti, anang'ata meno. Lakini hawa watu kwa nini wanamfurahia Mungu wao hivyo? Kila siku anatutafuta tupooze, tusikubali kupooza. Sikiliza, adui afurahi kuona kazi ya Mungu inafanyika. Tunafanya hivi, usifikiri mchungaji Robert hatapendwa hata siku hii. Haiko, itakuwa ni vita kutafuta udhaifu wake uko wapi. Kila kukicha ni hayo tu, wanatafuta, wanang'ata meno, wanahangaika. Lakini Mungu akiwa upande wetu, nani aliye kinyume chetu? Kusemwa, kutukanwa. Hebu ngoja nizungumzie hili swala la, nikupe mfano tu, nizungumzie kitu ambacho kinaniuma. I'm talking this, ama I'm speaking this from my bottom of my heart. Ukiangalia ndege iliyokamatwa South Africa ya Tanzania, nimesikitika sana kuona Watanzania wanachekelea na kuenjoy kwamba ndege yetu imekamatwa. Hii ni hatari. Rais wetu Magufuli ni rais, the best president sijawahi ona. Anafanya kazi nzuri, amelifufua shirika la ndege, kanunua ndege 8. Jambo la kupigiwa mfano, anaheshimika kwenye nchi zingine huko kwamba ameweza kutoza kodi wa Tanzania, akaleta amani ya nchi kwa Tanzania, lakini anataka maendeleo. Huko nyuma serikali ambazo zilikuweko, mawaziri walikuwa hawako hivi. Rais Magufuli kwa nini asikusanye hela akala akahifadhi naye Uswisi, akahifadhi naye huko nje? Ana uwezo kwa sababu amekalia hela, lakini ana uchungu na Watanzania, anataka maendeleo ya watu. Hata ukimsikia anataka wananchi wanyonge wanyanyuke. Tumekuwa na ndege, kodi na kusanywa, kodi ya Watanzania ilikuwa ikusanywe kodi. Wanyama walikuwa wanachukuliwa, kila aliyekuwa waziri ni kuiba tu, aliyekuwa mbunge ni kuiba tu, aliyekuwa mkurugenzi ni kuiba. Kulikuwa na mfumo mbaya, hela ya wananchi yote ilikuwa inakwapuliwa. Kulikuwa hakuna maendeleo, yalikuwa machache machache machache, lakini kila anayegombea ubunge, urais, nani wako kwa ajili ya kula tu. Sasa tumelia sana huko nyuma. Leo Mungu amesikia kilio, katupa president kama huyu. Lakini watu wanafika wanampiga tu masingi. Anafanya kazi nzuri, sio mwizi kama wale ambao tulikuwa tunajua, sio mwizi. Na ukimwona unaona kabisa kabisa anasimama kwa ajili ya Watanzania. Amen. Kila ukimtazama unaona anahangaika kwa ajili ya taifa. Maombi yetu tumuombee asije akakata tamaa. Akikata tamaa na yeye akasema sasa Watanzania wamenichosha, Hali itakuwa mbaya sana. Atakusanya hela na yeye atakuwa kama wengine tu, lakini anakusanya hela zote, anabana TRA, anabana pale kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kulikuwa na wizi wa kutupwa. Tatizo sisi tulikuwa hatujui chochote. Kulikuwa na Wahindi wanaingia humo wanashirikiana na Watanzania, walikuwa wanaiba hela za hatari sana. Mtu mmoja kila dakika moja anaingiza milioni 700. Sisi tuko tu tunacheka cheka tu vijijini, hey, tunapigwa tu siasa, hey, hafai, hey, hivi na vile, hey, tunawasikiliza wanasiasa uchwara. Tunataka mtu wa kazi, tumempata, tumwache aendelee kuweko, atawale, atawale katika jina la Yesu. Lakini ajabu, wale waliokuwa wanalalamika kwamba rushwa, wanyama wanaibiwa, ndio tulikuwa tunaambiwa huko nyuma, unafahamu? Nchi imejaa rushwa, tunahitaji rais asiyetembea ambaye azunguki duniani, tunataka rais ambaye anakusanya kodi, kodi haikusanywi, tunataka wanafunzi wasome bure. Tulikuwa tunaaminishwa hivyo. Sasa rais katekeleza, lakini je, anapendwa? Wako watu wanampiga vijembe vya chini chini chini, na wengine hata elimu hawana, wakicheza tu mitaani na wao wanachangia, hata hawajui chochote. Una amani hii kwa sababu yuko mtu kule ni tafu, anaweza kuzungumza serikali yote ikatetemeka. Leo mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, walioko kwenye halmashauri wamenyoka mstari mmoja. Sasa kwa nini kanisa tusimwombee rais kama huyu? Mimi ninazungumza, sitafuti cheo wala anijui. Sitafuti kuwa mwenyekiti wa CCM wala vitu gani, sijui chochote. Mimi nasema kwa mapenzi yangu ya moyoni. Na ninachokisema sitafuti ushawishi wa aina yoyote. Nasema kitu ambacho kilikuwa kinaniuzi nyuma na sasa kuna mtu ameyajenga. Hebu makofi kwa rais kama huyu mbele za Bwana. Ndio, tumuombee Mungu kabisa mara kwa mara ukisimama, usiombe tu vya unafiki, lakini omba kitu kitoka moyoni, uone uhalisia ndio huo. Wamesimama leo kina Msiba ndio wanamtetea na watu wachache, lakini wengi unaona wanajaribu kupiga vita. Ilitakiwa ndege imechukuliwa ya Tanzania, Watanzania tuandamane. Ndege yetu tumetolea jasho, alafu mtu anakuja anaichukua tu kwa ajili ya madeni ya nyuma huko. Taifa, tumeenda nchi zingine huko, wanajua utaifa, wana uzalendo, lakini sisi wa Tanzania uzalendo hatuna. Watu tunaandamana, tunafurahia, wengine wanafurahia kuona ndege imetekwa. Jamani, tumpongeze kwa kulianzisha shirika la ndege Tanzania. Ni jambo la kupigiwa mfano. Marais wa Uganda wameiga, marais mengine nao wanatafuta kuiga, wameenda kila mahali huko duniani wanasema rais, tunawezaje kuwa kama Magufuli? Kenya wanahangaika wawe kama Magufuli. Sisi wenye Magufuli tunaanza kupiga makelele. Mshike jirani yako mwambie usiwe kama wanasiasa uchwara hao. Hapo uliposimama juu. Njoo mbele za Bwana. Muombe rais Godfrey Mweuka, ambaye mkuu wa mkoa Bwana Kagutu, anaitwa nani? Gaguta. Mkono wa Bwana ushuke. Hebu chukua nafasi maalum. Omba tena, isiwe hapa tu, lakini kila siku mtaje rais, wataje wawa. Ni agizo la Bwana, tufanye hivyo kwa ajili ya taifa letu liwe na amani. Paza sauti yako. Asante Bwana kwa ajili ya neema na rehema uliotupa wa Tanzania, kuwa na rais kama huyu ambaye anaisimamia uchumi wa taifa, ambaye amethubutu hata kununua ndege, amini kulifufua shirika la ndege Tanzania. Na hata Bwana amesimama akitetea wananchi wanyonge. Angeweza kuwa kama viongozi wengine wakawa tu wanakwapua mali za taifa, lakini amekuwa akisimamia jambo hili kwa ajili ya Watanzania. Lakini tunamlipa mabaya. Bwana samee taifa. Bwana tusamee watu tunamtakia mabaya, bali Mungu mfunike kwa damu ya Yesu. Kile ambacho kimesimama kinyume chake kishindwe, kisipate nafasi. Wale wanaomtazama kwa husuda washindwe, bali Mungu kamfunike na kumuinua. Ukainue viongozi wa wasaidizi wake, asiwe na wasaidizi wanafiki. Umpe kuwagundua mapema, hata Mungu ukawape kumsupport kwa mikoa, kwa wilaya, wabunge, mawaziri. Wawe ni wabunge Job Ndugai, bariki watu walioko pale.
Juu ya uwezo
Mkono wako ulio hodari wainue mkuu wa wilaya yetu Godfrey Mweuka.
juu ya
Bwana kampe hekima na maarifa, maadui zake washindwe na walegee.
basi niseme nini?
Kiongozi wetu wa mkoa Gaguta General, Mkono wa ndani Bwana ukamfunike na kumuinua.
Basi niseme
Utupe taifa lenye amani, utupe taifa, utupe viongozi wenye kujali maslahi ya wanyonge, watu ambao wana moyo wa kufanya na kuwatumikia Watanzania. Wezi wote washindwe, wasipate nafasi, hata wakija kwa pesa zao wasifanikiwe. Lakini Bwana usimame juu ya watumishi kutoka kila kona, taifa liwe na amani, taifa liendelee kukubarikiwa, na kiongozi wetu wa nchi Mungu kamuinue juu kabisa kutoka Afrika, awe kama mlima Kilimanjaro, watu waige maendeleo kutoka kwake. Bwana mpe busara na hekima katika kuliongoza. Anasema ukitaka kuchukiwa, tenda haki, tenda mema. Na ni kweli wote wanaotenda mema huchukiwa. Utamsaidia house girl, utamvisha, utamlisha kwa moyo mweupe, akienda huko atakutukana. Utamsaidia ndugu hiyo, utamvalisha, utamlisha, akienda huko anakutukana. Utafanya kazi ya Bwana kama Yesu, kama Pastor Robert hapa, kwa mema, kwa moyo wote, lakini nitambulia matusi na makokorokoro. Bwana tusaidie. Tujifunze, badala ya kukata tamaa, tupambane na kila yanayotokea mbele. Hebu mwambie Bwana, kama yanatokea kwa rais wangu, mimi je? Kama yametokea kwa Yesu, mimi je?